Ongea hii, lakini tunaomba pia leo kilio chetu mfikie, ataje hata sisi pia, kwa sababu ukiangalia hii ndio kampuni Kenya hii yenye saa hizi imekuwa kubwa sana. Ukiangalia Tesoneti sub county, bodaboda tunaelekea bodaboda 8,000, 8000. Ilikuwa kwenye manyuma stage iko na bodaboda 20 ama 30, lakini sasa hii stage moja iko na bodaboda 70. Hata shilingi 50 kupata imekuwa ni shida. So ninaomba national government, county ya Busia, muangalie at least muweze kupunguza kampuni yangu, hata wengine wapunguke, kwa sababu kila mwaka nina receive zaidi ya bodaboda 40. Hata hii mwaka ikikuja najua nita receive karibu 80. So mkiangalia, hata mimi kama kiongozi nimeweza kuwa na wasiwasi, kwa sababu tumbo ndio kitu ya maana sana katika usalama ya binadamu. Sisi tukikosa tumbo, hata nyinyi maafisa mtafanya kazi, mtakuwa mnasumbukana, kwa sababu kazi yenu itakuwa ni ngumu, kwa sababu hatuna unga, hatuna chakula. So mtutafutie tafadhali, ninaomba mama huko pale, hii kilio iende kwa MP yetu, hii kilio iende kwa national government, hii kilio iende kwa Twala. Tafadhali mjaribu kuleta industry Tesoneti ili vijana waweze kupata kazi. Ninaomba tafadhali, na si kuomba, ni lazima, kwa sababu tunawapatia kura zetu. Ama namna gani wananchi? Ama namna gani wananchi? Hii watu wasibebe makoti na sisi tunaumia. Vijana wanaumia sana. Kupata shilingi 50 ni shida kabisa. Kweli MP wetu tumekupatia kura na ofisi iko hapo. Tunaumia. Gavana wetu tunaumia. Hata tu tuko na SACCOs, mtusaidie. Hata SACCOs mweke kitu kwa SACCO zetu ili tuweze wenyewe kujiajiri. Kama nyinyi hamwezi kujiajiri, mweke kitu kwa SACCO zetu, vijana waajiri wapate kazi. Na sitaki kuongea mingi, kwa sababu nikiongea mingi nitakasirika zaidi. Wacha Mungu awabariki. Asanteni sana.